Jumla ya shule 1308. Kwa sasa watoto wote wenye umri wa kwenda shule hapa nchini wanayo fursa ya kufanya hivyo, na 70% ya wanafunzi wanaomaliza shule ya msingi wanaendelea na ngazi ya sekondari. Jitihada zetu hazikuishia kwenye uwekezaji kwenye shule za msingi na sekondari. Kwa upande wa vyuo vikuu, tumetoka kwenye kutokuwa na chuo kikuu hata kimoja kabla ya uhuru hadi sasa tuna vyuo vikuu kamili 35 na vyuo vikuu vishiriki 15. Haya ni matokeo ya juhudi za pamoja za serikali zote kuanzia awamu ya kwanza hadi sasa tulipo. Ndugu wageni waalikwa, maelezo yangu yamedhihirisha kwamba viongozi wote wa nchi yetu walionitangulia walikuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya elimu nchini. Wameweza kunijengea jukwaa linalonipa kimo cha kuweza kuona mbele vizuri zaidi. Isingekuwa jukwaa walilolijenga, mambo yalosemwa hapa, maono na nini, nisingekuwa nayo. Lakini wamenijengea jukwaa, kwa mimi nilipofika nimekaa nikaweza kuona mbele zaidi. Kwa hiyo kwa hakika nimesimama kwa fahari juu ya mabega ya walionitangulia, nami nawashukuru sana. Lakini katika kuona mbele tujiulize, huko mbele tunaona nini? Ndugu zangu, huko mbele ninaona dunia inayobadilika kwa kasi sana. Mabadiliko ambayo ni sawa na upepo unaovuma kwa kasi, ambapo unaweza ama kutupepea ama kutupeperusha. Upepo huo ni kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, katika kujifunza au kuiharibu jamii. Kutokana na upepo huo, ni lazima tuwe na maandalizi ya kufanya upepo utupepee na usitupeperushe. Tutafanya hivyo kwa kutoa elimu kwa urahisi kupitia TEHAMA na kuwaandaa vijana wetu kuwa na taaluma na ujuzi wa taaluma hiyo. Lakini pia tujue yaliyomo kwenye TEHAMA na kuandaa vyema watoto wetu ili wasipeperushwe kwa utovu wa maadili na utovu wa adabu. Mbele yetu pia ninaona mahitaji makubwa sana ya ajira kwa vijana ambayo yataendelea kuongezeka sana mbele ya safari kwa sababu kubwa tatu. Kwanza ni kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia itakayosababisha baadhi ya kada nyingine kukua na nyingine kutoweka, na zile zitakazosalia majukumu yake hayatohitaji watu wengi. Lakini sababu ya pili ni utandawazi ambao unatoa fursa ya bidhaa na huduma kutoka sehemu moja ya dunia kwenda sehemu nyingine kwa urahisi na bila kulazimika kuwa na msimamizi. Na la tatu ni ongezeko la idadi ya watu lisiloendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa ukuaji wa asilimia 3.2 kwa mwaka, inakadiriwa kwamba ifikapo mwaka 2044 idadi ya watu hapa nchini itakuwa milioni 123, na hivyo kuongeza mahitaji ya kazi na ajira kwa vijana. Hivyo ninachokiona huko mbele kinatutaka tuwe na maandalizi ya kutosha kwa kuinua ubora wa elimu yetu, kwa kutoa elimu bora zaidi na iliyo ya kisasa na kuandaa vizuri zaidi vijana wetu ili waweze kumudu stadi muhimu zitakazowawezesha kuajiriwa au kujiajiri. Wakati nimefika, nimepelekwa kwenye maonyesho nikaangalia kazi ilivyoanza. Nimeona kwamba utekelezaji wa sera hii tunayoizindua leo tayari umeanza. Nimepita mabanda kama manne matano na kote nimeona utekelezaji ulivyoanza. Nimepita DIT nikaona jinsi walivyojipanga. Kama watakwenda na tutawapa nguvu, watazalisha vijana wazuri sana. Lakini nikapita banda la VETA na kwenyewe bila kubagua, Kuna watu pale wanafunzwa mambo kadhaa, na nimepata zawadi. Kuna mwenzetu mmoja mwenye ulemavu nimemkuta anafanya kazi zake na akanipa zawadi ya kibegi ambacho kakishona yeye mwenyewe. Ni sawa na vile tunavyokwenda madukani huko nje kuvinunua vidogo vidogo vile, havina tofauti, isipokuwa chake hakina tu kile kitambaa kialama kinachosema ni kampuni gani, hicho tu. Lakini akiendelea atapata na ataweka aseme kampuni gani. Kwa nimeona tumeanza kuelekea huko, na Mungu atusaidie tuelekee huko. Hasa elimu itakayowafanya vijana wetu waweze kushindana kikanda na kimataifa na kuwajengea ujasiri na kuweza kujiamini. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunaandaa mazingira mazuri ya upepo kuwapepea vijana wetu badala ya kuwapeperusha. Ni kwa mnasaba huo na kwa maslahi ya kesho njema ya taifa letu na vijana wetu, nilipopewa dhamana ya kuwa rais, miongoni mwa maelekezo yangu ya kwanza, amesema vizuri waziri, na mmeona kwenye wamesema nini, makala jongefu. Mmeona kwenye makala jongefu maelekezo yangu ya kwanza nilivyoyatoa. Niliwataka wapitie sera yetu ya elimu ili tujipange vizuri zaidi, na nashukuru kamati zilizofanya kazi hiyo. Ndugu wageni waalikwa, napenda niwathibitishie kuwa wataalamu wetu wamechambua vizuri mwenendo wa uchumi wetu, mwelekeo wa dunia, kasi ya maendeleo ya teknolojia na kujifunza kutoka kwa wenzetu. Wamezunguka kwengine na kuona mambo yanavyopelekwa. Dhamira yetu katika hili ni kumuandaa kijana anayejiamini na mwenye nyenzo stahiki za kukabiliana na ushindani wa kikanda na kimataifa, ili kwa kutumia utajiri wa rasilimali zetu aweze kunufaika kiuchumi. Kupitia hadhira hii, niruhusuni nigusie machache yaliyomo.